Hivi na priorities zake shazisema kila mahala, kuhakikisha kwamba Pemba inafunguliwa kiuchumi, na kuifungua Pemba kiuchumi ni infrastructure, miundombinu ya baharini, nchi kavu, lakini pia usafiri wa anga. Na bahati nzuri project zote sasa hivi zipo. Airport nayo hivyo hivyo tumesukumana, lakini hopefully next week tutaka tusaini mkataba katika spidi hiyo hiyo, manake haikuwa rahisi, lakini mijadala na mijadala na mijadala, lakini hatimaye tunasema by next week wale wakandarasi tuwache tena maneno wa sign waanze kazi. Kwa hivyo kwenye airport tutakuwa tumeshafunguka. Kulikuwa na ahadi ya bandari ya Mkoani. Nashukuru kwamba at least the progress sasa hivi ni 50% uka exclude masuala ya terminal building pamoja na ile barabara ambayo nayo iko kwenye stage hiyo ya kufanyiwa designing, lakini pia twende na tendering, twende haraka. Lakini Mheshimiwa Rais pia ameagiza katika kuifungua Pemba na kuleta na kuease masuala ya usafiri wa mizigo na abiria, kuna meli ya Mapinduzi ilikuwa iuzwe, lakini Mheshimiwa Rais kaagiza isiuzwe, itengenezwe. Nafikiri tarehe 19 watakuja wenzetu kampuni moja inaitwa Koje Engineering ya Korea, ndio wataitengeneza ile meli. Mazungumzo ya mwanzo tayari yameshafanyika. Meli hiyo itakuwa inakuja sasa, na tunategemea utengenezaji uchukue kama miezi 6 hivi. By April meli ile ianze kufanya kazi, April next year ndo target yetu. Lakini pia tutanunua speedboat 2 mpya ndani ya kipindi kifupi, na kila speedboat moja itakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 600, 650 mpaka 700. Na lengo la Mheshimiwa Rais kwamba zile boti zinazotoka Dar es Salaam, speedboat Unguja Dar es Salaam, tuwe na speedboat hizo sasa kutoka Unguja kuja Pemba, Pemba Tanga, Pemba Mombasa. Mbili, ile inakwenda hii inarudi, ndo kuifungua Pemba kiuchumi. Sasa miundombinu yenyewe ndo hii, na boti nadhani zitachukua matengenezo yake miezi 11. Sasa ndani ya mwaka mmoja boti zishakuja. Lazima na hii miundombinu iwe tayari kumalizika au iko karibu kumalizika, kwa sababu tukiwa na boti hizo speedboat na tunasema tunataka kufungua usafiri wa Mombasa Pemba kupitia bandari yetu ya Shumba, lazima miundombinu hii iwe imekamilika.